إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك من الإيمان مفترض، والنفل إن تستطع فافعله مبتهلا.
Naam, tukiendelea na mada yetu nzuri kabisa, jifahamu katika imani yako. Tushamaliza kuelezea sifa za Allah zilizokuwa za wajiba. Sasa tunaendelea katika sifa zingine za jaiza. Tukimwelekea Sheikh Hamis, sasa tunaomba utuelezee hizi sifa za jaiza ndio zipi?
Barakallahu fika. Tumeelezea katika halaka iliyopita kuhusu sifatun wajiba, na tumesema kwamba sifatun wajiba ni sifa ambazo kanuni yake kama hukumsifu kwazo Allah zitaleta upungufu kwa Allah subhanahu jalla jalalu, na Allah hasifiki kwa upungufu. Lahul kamalul mutlaq, Allah mtukufu ni mkamilifu, ukamilifu wa moja kwa moja usiokuwa na upungufu. Kwa sifa yoyote ile ambayo ukiiondosha italeta upungufu kwa Allah subhanahu jalla jalalu, basi sifa hiyo itakuwa ni sifa wajiba. Sawa? Ni zipi hizo tumezitaja kwamba Allah mtukufu hayyun, yuhai, Allah mtukufu qadirun, ni muweza, Allah mtukufu samiun, ni msikivu, Allah mtukufu basirun, Allah mtukufu ni muoni, Allah mtukufu alimun, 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 ni mjuzi. Sawa, kwa sababu ukiondosha ujuzi inakuja ujinga. Ujinga ni sifa ya upungufu. Ukiondosha uwezo inakuja kushindwa. Kushindwa ni sifa ya upungufu. Ukiondosha uoni inakuja upofu. Upofu ni sifa ya upungufu. Ukija sawa, kwa hizi ni sifatun wajiba. Sifatun wajiba. Sawa, samiun, basirun, alimun, qadirun. Sawa, muweza, muoni, msikivu, sawa, hai, mwenye uwezo. Na haya hizi ni sifatun wajiba ambazo mwanadamu inatakiwa amsifu kwa sifa hizi nani? Allah subhana jalla jalalu. Sifatun jaiza ni sifa gani? Ni zile sifa ambazo Allah subhana jalla jalalu sema ni sifa za vitendo. Allah subhana jalla jalalu anafanya vitu, anaumba, anafanya vitu. Kwa maana zile sifa zinakuja kutokana na matendo ya Allah subhana jalla jalalu. Kwa hivyo kusifika kwa Allah kwa sifa hizi au kuto kusifika hakupunguzi kitu. Yaani mfano sisi hatukuwepo, au sivyo? Allah akatuumba. Je, Allah kabla ya kutuumba alikuwa ni muumbaji? Aljawabu la. Alikuwa na uwezo wa kuumba, lakini hakuwa muumbaji. Sasa na muumbaji alipotuumba, tunasema sasa anasifika Allah kwa sifa ya uumbaji. Kwa sifa ya uumbaji ni sifa jaiza. Inajuzu kwamba haikuwepo halafu baadaye inakuwepo. Kwa nini inakuwa ipo? Inakuwa ipo kwa sababu Allah mtukufu amefanya jambo. Sijui unanifahamu?
Naam.
Na nafikiri Allah mtukufu amefanya jambo. Kwa ni sifa ambazo inawezekana za vitendo wanaziita sifatu fi'lin. Allah kafanya jambo ndio anasifika kwa sifa hizo. Hazikuwepo, baadaye Allah anasifika kwazo kwa sababu gani? Kafanya jambo. Na akishafanya likithibiti kwamba Allah kafanya, sasa tunamsifu, na ambaye hatomsifu kwa sifa hiyo atapata dhambi. Kwa hivyo Allah ni muumbaji kwa sababu kaumba. Allah razik ni mwenye kuruzuku kwa sababu baada ya kuumba akatoa riziki. Allahu muhyi ni mwenye kuleta uhai kwa sababu baada ya kuumba akaweka roho. Sawa? Kama katika Qur'ani ilivyokuja, tutakapomweka roho faqalu lahu sajidini, mporomokeni Adam apate kunini? Umefahamu? Salunaka, yani sawa, wanakuuliza kuhusu roho, kuli ruhu min amri rabbi. Sema roho ni kutoka no. Wanasema roho inatokana na nini? Na amri ya Mola wangu, ama utitu min ilmi illa qalila, wala hamjapewa elimu isipokuwa kidogo. Umefahamu? Kwa hivyo Allahu muhyi, wallahu mumit, na Allah ni mwenye kufisha. Tendo la kufisha limekuja baada ya uhai. Sawa? Lakini je, Allah alikuwa qadir? Alikuwa ni muweza kufisha na kuisha? Naam. Qudratuhu mutlaqa, uwezo wake ni wa moja kwa moja. Lakini anapofanya jambo Allah anasifika kwa sifa hii. Kwa zile sifa za vitendo, zile sifa za vitendo ndio zinaitwa sifatun jaiza, sifa zenye kujuzu kwa Allah subhana.
Vitendo.
Yani hazikuwepo, baadaye zimekuwepo kutokana na Allah mtukufu kufanya vitendo fulani hivi katika maisha yake. Sawa?
Sawa.
Kwa hivyo hizo ndizo, na hizo sifa ni nyingi: Alqabidhu, Albasitu, Arrafi'u, Sawa, Alkhafidh. Yani katika sifa nyingi zilizopo katika majina ya Allah mtukufu ni sifatun jaisa. Tayyib, wallahu a'lam.
Tayeb. Hafidhakumullah.
Allah yahfadh.
عنيت نجل أباض فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا. ومن قفى إثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع الخصم حين غلا.